Baba, hebu naomba tu wasamee bure.
Hakika mimi siwezi nikawasamehe.
Naomba tu wasamee babangu.
Katika mambo yangu mimi sipendi watu wenye vurugu.
Hebu wasamee.
Na kama mfanyakazi akivuruga hivi, je, yule binti yangu?
Naomba tu wasamee maana Arjuni ni mara yake ya kwanza kuja hapa.
Okay, binti yangu, kama umeombewa msamaha, ngoja tuwasamehe. Hebu waambie warudi.
Asante babangu.
Okay, nenda.
Nashukuru.
Oh, madam, mimi nikajua umeshaondoka.
Nilikuwepo.
Ah, twende basi chuo.
Basi nilikuwa na zawadi yako kwanza.
Oh, zawadi tena madam?
Ndio.
Basi afu nzuri.
Kweli.
Nimeipenda madam kusema kweli. Sasa kuna maongezi fulani nilikuwa nahitaji kukwambia. Maana rafiki yangu Elmas alikuja ananiambia kwamba ushaongea naye anakuelewa. Ana anahitaji siku tukimaliza masomo aje akuchukue muishi kama mke na mume.
Nilimwambia nitamfikiria.
Yo, basi haina shida, tuelekee basi.
Basi.
Madam.
Abe.
Ah, habari ya muda huu? Mzima?
Mzima.
Ah, nipo tu napiga kazi hapa. Nipo.
Nakuona unaendelea.
Ndio. Sasa madam, kwanza mimi nitangulize shukrani kwa sababu nikikumbuka siku ile kidogo tu niage mazingira haya. Ila mimi nashukuru kwa jitihada zenu, nashukuru kwa sababu mlimshawishi baba yenu akatusamee. Ila mimi nakushukuru sana. Alafu madam, kuna muda huwa nahitaji nipate muda wa kuongea na wewe.
Abe,
Kwa nakuomba kama utojali, kwa sababu ushafika, niongee na wewe.
Haina shida, nitakusikiliza.
Madam.
Abe,
licha ya kupata kazi mahali hapa, muda wote shughuli zote ninazozifanya hizi huwa sina amani kwa sababu ya kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Umejaa ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana. Huwa wakati mwingine nashindwa kula kwa sababu yako.
Ha? Unashindwa kula sababu yangu mimi?
Ndiyo madam.
Ko uitakaje kwangu?
Naomba kama hutojali basi unipe nafasi ndani ya moyo wako. Mwenzio nakupenda.
Sasa jamani, nakuelewa yani mimi sijakuelewa. Mara unaniambia masuala ya kupenda. Ai jamani.
Ndio hivyo madam.
Yaani mimi natafuta hata jinsi ya kusaidia inakosa.
La kunisaidia tu niweke ndani ya moyo wako.
Hilo tu.
Ndio nalitamani kwako madam. Madam.
Abe.
Yaani kuna muda huwa sipati amani. Kuna muda huwa sipati chakula nikakila kwa amani. Sababu ni moja tu. Sababu ni wewe.
Kumbe.
Madam.
Abe.
Upo ndani ya moyo wangu. Na nilikuwa nafikiria siku akinifukuza mahali hapa nitakupata lini. Ila nashukuru kwa sababu nimepata nafasi ya kubaki mahali hapa. Ila kiukweli madam, nimekuhifadhi ndani ya moyo wangu. Natamani unipe nafasi pia ndani ya moyo wako. Madam, I love you.
Sawa, nitakufikiria.
Sawa, nitashukuru madam. Haya.
Habari ya sasa wanafunzi? Ni nzuri. Hamjambo? Kaeni chini. Asante mwalimu. Kipindi cha hisabati. Sawa wanafunzi? Ndio. Mada moja inayoitwa kuzidisha.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kuzidisha. Leo tutajifunza maswali ya kuzidisha. Ndio mada tutakayojifunza leo. Anayejua table nani hapa? Table nani? 8 mara 8. Asante sana. Kwa hiyo tumeona 8 8 mara 8 sawa sawa na ngapi? 64. Hebu tumpigie makofi wanafunzi. Asante. Swala la pili itakuwa ni 5 5 mara 2. 5 mara 2. 5 mara 2. Karibu.
10.
Asante sana, tupige makofi. Kwa hiyo 5 mara 2 ni sawa sawa na ngapi?
Na 10.
Asante sana. Kumbe kuzidisha mnajua vizuri. Sawa wanafunzi?
Ndio.
Hebu sote tujipigie makofi. Tutaongeza swali lingine, swali la tatu itakuwa ni 1 mara 0 sawa sawa na ngapi? 1 mara 0. Changamka wana darasa. Wewe mbona ujibu? Umechelewa.
Mama amesema kwanza nioshe vyombo ndo nije shuleni.
Ajui kwamba leo ni siku ya shule?
Anajua.
Hebu njoo huku.
Sasa nitakuwajibisha. Hebu toa begi lako hili. Ala.
Nisamehe mwalimu.
Usirudie tena kuchelewa. Hebu nenda ukae. Ole wako uje ushinde. Ole wako uje ushinde.
Ni mwalimu limenipiga eti kwamba nimechelewa na mimi kazi sifanyi. Hata na mimi sifanyi.
Wewe mwanangu vipi? Sasa nisikufuate vipi umechukua?
Wewe niache.
Nipatie bwana, acha ujinga.
Sikupi.
Mangu sitaki utani ujue.
Nakwambia sikupi.
Hivi wewe vipi? Sasa nitakufuata.
Hebu njoo wanafunzi, njoo hapa. Na huyo ni nani huyo? Hebu njoo hapa. Njoo haraka. Na nyie njoo. Njoo hapa. Kimbia. Mmeshamaliza kazi niliyowaachia?
Ndio.
Nani kuwakagua?
Ndio.
Alafu nyie mmetokea wapi?
Mwalimu huyu ni mwanachuo mwenzetu, lakini shuleni anavuruga sana.
Sasa hapa mlikuwa mnaenda wapi?
Sasa mimi nilikuwa namfuata, alichukua kitu changu. Sasa alipofika hapa akawakuta wanafunzi wanacheza, akawanyang'anya begi.
Tunaenda kujisomea chuoni kwenu, mnakuja kusumbua hapa shuleni kwangu.
Mwalimu, sio kama tunasumbua jamani, nilikuwa namfuata. Ndio maana alipofika pale alikuta wanafunzi wanacheza, akachukua begi lao amerusha hapa na akalitupa.
Alafu unaonekana huna akili wewe.
Mwalimu ni uongo.
Hebu niwaulize swali. Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? Wewe?
1961.
Mwingine? Wewe mwanachuo?
Wewe mwanangu, unakaonaje kale kademu? Wazee nimetokea kukapenda yani.
Hivi wewe una akili wewe? Ndio maana nimekwambia wewe hauna akili. Hebu ingia kule.
Mwalimu, si nimesema linavuruga hili.
Hebu ingia kule ofisini nitakuta kule. Na nyie rudi darasani kwenu.
Madam.
Oya, vipi?
Mambo vipi?
Poa, mzima?
Ni mzima, uko vizuri sana.
Mimi niko vizuri, za wewe?
Nzuri. Madam vipi? Mbona unakaa sana ndani kabisa, yani unajificha huko ndani?
Poa. Hamna, wala sijajificha.
Leo naona umejipumzisha hapa nje kabisa, yani ndio nikaona kwamba nije tuongeongee mawili matatu hivi.
Niko hapa napunga upepo.
Naona kweli umejituliza sana, umependeza mwenyewe.
Kweli?
Aisee, umependeza sana aisee.
Asante.
Mambo mengine uko poa lakini?
Mimi niko poa. Sijue wewe.
Leo hujaenda shule kumbe?
Leo sijaenda.
Aisee madam, unajua kuna kitu huwa kinanisumbua akili yangu kabisa. Salama. Uko vizuri vipi?
Nyote tawanyika karudi kwenye kazi zenu.
Sawa madam. Yaani huyu demu ameniharibia sana, sijui ana kiherehere gani huyu. Nilikuwa nimeshaanza kumuingiza kwenye kingi huyu. Aisee. Lakini na huyu ameniharibia kabisa, sijui mimi nifanyeje mimi. Yaani
Hivi vipi, mbona sikuelewi? Kitu gani kinaendelea na yule madam?
ameniharibia sana yani. Hayakuhusu.
Hayanihusu. Kwa nini hayanihusu?
Hayakuhusu mimi ya kwangu na madam hayakuhusu. Sasa wewe ulikuwa unaenda wapi pale wewe? Au umeniharibia?
Mimi naona mnapiga story, nikaja ndo mkakatisha story. Mlikuwa na story gani?
Stories zilikuwa zinanihusu mimi na madam. Sasa wewe umetuharibia pale, umeniharibia mimi.
Nimekuharibia nini?
Hayakuhusu, ndio maana nakwambia hayakuhusu.
Mimi sikuelewi.
Aisee. Yaani umeniharibia sana yani.
Nimekuharibia nini?
Ulikuwa umefuata nini pale? Ulikuwa umefuata nini pale?
Mimi nimeona mnaongea ndo nikaja. Ndo kufika pale mnakatisha story, mlikuwa mnaongelea kitu gani?
Siku nyingine ukiniharibia kama hivi leo. Yaani aisee, nitakachokuja kukufanyia. Umeniharibia sana leo.
Afande, hayo tuachane nayo.
Tuachane nayo kivipi sasa?
Kama nimekukosea basi samahani, kama nimekuharibia.
Umenikosea sana, umenikosea sana kabisa.
Si unajua tena au wewe uelewi?
Mimi sielewi chochote.
Uelewi chochote? Jamani afande, wewe uelewi? Wewe si mwanaume haujui chochote.
Sielewi. Ah bwana, achana na hizo bwana.
Nini?
Afu nakuonaga kila siku najiletaleta kwangu wewe.
Wewe kama unajileta uelewi.
Si mimi unanitafuta nini?
Uelewi cha kuendelea.
Si unanitafuta nini wewe?
Na kutafuta nini? Wewe uelewi, wewe si mwanaume.
Ah, niachana na mimi bwana.
Au wewe mwanaume suruali?
Toka hapa kwanza. Usije ukanizoea tena wewe.
Haya.
Leti.
Abe?
Wai basi njoo nikuagize.
Abe madam.
Kwanza nenda ukaniitia Gavaji, mwambie anikute chumbani.
Chumbani?
Eh.
Haya sawa madam. Okay.
Salama. Hebu acha utani basi.
Ameniagiza madam nikute chumbani.
Yaani mimi niende chumbani kwa madam.
Eti ana shida na wewe.
Mwambie siji. Sawa?
Mwambieje?
Mwambie siji.
Au? Haya sawa.
Yaani mimi nitoke hapa niende kwa madam chumbani.
Madam, Gavadi amesema aje, eti inakuwaje unamuita chumbani?
Abe. Hivi amefanya vinini hivi? Si ndio nimemuita mimi mwenyewe. Kwani chumbani anaogopa nini?
Ndo amesema aje, eti wewe huwezi kumuita chumbani.
Yaondoka.
Ah, sawa madam. Okay.
Mbona unaogopa?
Kawaida.
Mbona aliyekuita si ni bosi?
Ndio ni bosi, lakini sio kawaida.
Na unakumbuka kipindi kile Nakwambia kwamba nitakufikiria na nimefikia, na kitendo cha kuita hapa na ina maana mimi nakupenda kutoka moyoni.
Asante. Hata mimi nakupenda pia.
Yaani imeniuma kabisa, kila niendapo sehemu au nikilala lazima tu moyo wangu.
Madam, kwanza nikushukuru. Hata mimi nakupenda kweli. Upo ndani ya moyo wangu sana. Na muda huu nitaishi kwa amani tu, maana muda mrefu sina amani kwa sababu yako.
Hapa ni mwenyewe kwanza nimefurahi. Yaani nasikia moyo wangu yani umekuwa mweupe kivile. Kiukweli mimi nakupenda na nirudie tena nakupenda nakupenda.
Asante.
Na wewe asante.
Sawa. Ko naweza nikaondoka?
Bila shaka unaweza ukaondoka.
Kati.
Unaondokaje sasa?
Oh, madam. Ulihitaji
Kuniruhusu kwamba mbebakiza.
Si kawaida. Unajua tena.
Kumbe. Ah, madam. I love you.
I love you so much.
Mimi nakupenda.
Na mimi pia.
Da.
Ah, oa.
Sasa hizi Uko poa?
Safi, naona umefika. Oh, safi mwanangu.
Ah, nimefurahi.
Hata mimi nafurahi kwa kuwa umekuja. Sasa tusicheleweshe muda kwa sababu umeniambia kuna sehemu naenda. Si unajua kwa Madam Prayer jinsi ninapomuelewa mwanangu.
Mwanangu nakuelewa.
Sasa nahitaji unisaidie kwa kitu kimoja. Maana wewe leo unaona kama vile ushamuweza.
Kumbe
Sasa kuna ujumbe nimewaandaa. Kwa naomba unisaidie uchukulie madam ndani. Alafu mengine tutaongea.
Basi hamna shida. Yaani hiyo imeisha.
Basi nitafurahi sana mwanangu.
Mimi unanielewa mimi?
Nakusubiri hapa hapa.
Guda guda yana Kama kawa.
Tuko vizuri.
Hodi. Ah. Habari za muda huu madam?
Nzuri, mzima.
Uko poa?
Uko poa.
Madam.
Abe.
Nimefurahi kuona.
Mimi pia nimefurahi.
Lakini licha ya kufurahi, nimetumwa na ujumbe wako nikuletee. Kwa hiyo kama hutojali, naomba upokee. Alafu mimi nielekee sehemu, tutakuwa tunawasiliana kwenye simu.
Haina shida.
Sawa sawa. Ndio huu mwenyewe. Kwa hiyo bila kuchelewesha muda, ngoja mimi nirudi. Utausoma ndani, utazame, uone una ujumbe gani na utafurahi.
Sawa.
Karibu mwenyeji, mgeni apone. Sawa. Ndio hiyo sasa maana yake. Sawa sawa. Asante.